Kitabu.
Ukaamini kwamba pia Mwenyezi Mungu aliweza kuleta vitabu vyake, yani Qur'ani. Mwenyezi Mungu akaleta. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu, tuzungumzie vitabu. Ndio hii mwangaza. Ndio hiyo ulikuwa unasema, mpe. Ndio hiyo ulikuwa unasema. Akaona mwangaza. Mtu huyo nini kafanyika?
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, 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 mbona waniudhi?
Akaanguka chini. Sauli, Sauli. Mbona waniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Nini? Ehe. Ehe.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Nini? Unasikia, si ndio hiyo unasema?
Aha.
Hiyo ni Dameski. Sasa soma hapo reference hiyo 9:1 inakupeleka wapi? 20 inakupeleka mahali 26:3.
Inasema
Matendo ya Mitume hapo hapo.
5:39,
Kuna mahali inakupeleka hiyo 9, angalia tu kwa hiyo reference ya 9:91. Teremka tu chini utaona itakuonyesha kuna 26. Stories ziko tatu hapo.
22:3 hadi 21.
Aha. Haya, soma hiyo 22:3. Kuna
Matendo ya Mitume 22:3,
pale aliona giza akasikia sauti, si ndio? Haya, sikia hii nayo. Soma chap chap haraka bwana.
22:3 inasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nilizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu
Nini? Ehe. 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 Yeye sasa anazungumzia juu, hautajua yeye ni wa kabila gani, yeye ni wa dini gani, ametoka nchi gani. Anazungumza hivi, analeta hivi, analeta hivi, analeta hivi. Ni Paulo huyo. Endelea.
miguuni pa Gamalieli,
Yaani yeye upande wa miguu yeye ni wa Gamalieli. Sijui huko, sijui huko ni wa Mrumi. Yaani utamuelewa yeye ni yote ndani ya yote kwa makabila. Endelea.
nikafundishwa sheria ya baba zetu
Yeye alifundishwa sheria ya baba zao.
kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama nanyi nyote mlivyo leo hivi.
Ehe. Aha.
Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua,
Unasikia aliwaudhi tena yale yale anazungumzwa. Weka hiyo mic hivi, weka hiyo mic hivi ndio sauti. Ehe. Aliwaudhi watu wa njia ile ile. Ehe.
nikawafunga, nikawatia gerezani, waume na wanawake, kama kuhani mkuu naye ananishuhudiavyo,
Nikawafunga, nikawatia gerezani, waume kwa wake, kama kuhani mkuu naye anavyonishuhudia.
na wazee wa baraza wote pia, ambao nilipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale.
Ehe. Ehe. Alichukua barua sasa tena. Pale alikuwa ameagizia barua, hapa tena anapokea. Akapelekea, anapelekea watu.
Nikaenda Dameski ili niwaletee wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa, ili waadhibiwe.
Safi. Ehe. Ehe.
Ikawa nilipokuwa nikisafiri
Alipokuwa akisafiri akikaribia Dameski,
nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi.
sana. Ehe. Yakaanguka chini ti. Pale hapo ameanguka, hapa ameanguka ti. Ehe.
Nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Nini? Nini? Ehe.
Nikajibu, wewe unani Bwana?
Wewe nani Bwana? Nini?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unayeniudhi.
Unaona? Story ni hiyo hiyo. Pale alisikia nuru, hapa amesikia, ameona, amesikia sauti na nuru akaanguka ti. 26:3 hapo hapo. Sikiza.
26:3 wanaandika maandiko matakatifu inasema,
Brother, huyu ni Paulo.
hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote.
Kwa ufupi ni kuwa akiwa na hao watu tena, hapa sasa alikuwa na watu, na watu wakaona ile nuru, na watu wakafanya nini? Wakaanguka. Ni stori tatu tofauti na mtu mmoja ndiye anazitoa. Sasa Yesu anazungumza nini? 24:3 Mathayo. Sikia.
24:3 Mathayo. Kwa wanaandika maandiko matakatifu inasema 23 24:3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
24:3. Wala asri wala asri innal insana.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
Ehe. Nini? Tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
nayo ni nini dalili ya kukuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Nini? Angalieni nini? Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu nini?
wakisema, mimi ni Kristo,
Mimi ni Kristo, Soma vizuri.
wengi, nao watadanganya wengi.
Nao watadanganya wengi. Mpe. Nani alikufunza kwamba Yesu anaitwa Kristo? Si ni Paulo? Yeah? Wewe ni Kristo. Habari ndio hiyo. Wewe ni Kristo. Jamaa, tumepata Kristo mwingine hapa. Sasa wewe kumbe unapingana na Yesu wewe. Mpe huyo, mpe. 24 24 hapo hapo.
24:24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Nini? Mpe. Biblia inasema kwa maana atatokea makristo wa nini? Hiyo mic imekuwa imezimika ama tuongeze betri ikuwe mbili. Ongeza betri ikuwe mbili ndio sauti itoke vizuri. Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa nini? Alukwe bwana, alukwe. Wewe ni Kristo, sawa? Biblia inasema watatokea makristo wa, jibu swali. Amesema ya jukumu. Alukwe. Alukwe. Biblia inasema watatokea makristo wa uongo. Wewe mwenyewe unajiita Mkristo. Ina maana ni Mkristo wa
Kweli.
tuonyeshe wako ni Wakristo wa kweli. Tuonyeshe wako ni Mkristo wa kweli. Kwa sababu sisi tunajua watatokea Wakristo wa uongo. Tuonyeshe wewe ni ukweli. Unapiga nini? Kwani wewe pia ni mpya. Hii tangu nianze kuhubiri sijawahi ona. Yaani Mkristo ukitaka kumjua unamjua kwa kupiga magoti, kwa magoti.
Ndio.
Allahu Akbar. Inayo mpya. Ukipiga magoti alafu ndio nini inafanyika?
Naomba.
Ala. Kwani Yesu alipiga magoti ndiye akaomba ama? Wacha nikuonyeshe nani alikufunza kupiga magoti, mpe huyo. 20:36 Matendo ya Mitume.
20:36 Matendo ya Mitume.
Ananifurahisha tena, ananitolea ananifananisha magoti. Allahu Akbar. Soma 20:36 chap chap.
Alipokwisha kunena haya akapiga magoti,
Yaani Paulo alipokwisha kunena hayo akapiga magoti,
akaomba pamoja nao wote,
wakaomba pamoja nao wote,
wakalia sana wote,
wakalia sana wote,
wakamwangukia Paulo shingoni,
wakamwangukia Paulo shingoni.
wakambusubusu.
Nani huyo anafunza watu kubusiana na kupigiana magoti? Mpe maiki. Nani huyo?
Paulo.
Yesu alifanya hivi. Mpe 26, 36, 39 Mathayo.
4:10.
20.
26, 36, 39 Mathayo. Harakisha.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Asante. Nini? Maana sana.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Nini? Asante. Nini?
Akaendelea kimbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba.
akaomba
Akiomba akisema nini?
akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwa kama itakavyo, ikiwezekana.
Nini? Nini?
Kikombe hichi kiniondokee.
Sawa. Akaanguka kifulifuli, akafanyaje?
Kana akiwezekana kikombe hichi kiniondokee, si kwa mapenzi yangu mimi, bali kwa mapenzi yako wewe.
Akaomba. Hivi ndio unafaa ufanye vile Yesu anavyofanya, na vile vile Yesu vile anavyosema katika Yohana 14:6. Soma.
Si kesho ndio tunashinda.
Yohana 14:6 inasema,
Twende Facebook.
Nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nini? Aha. Ndio. Aha. Ila mpe. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Yesu ndiyo Mungu.
Chukua tende bro.
Huko tena umeenda kwingine. Tumalize hii kwanza. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ila kwa njia ya nani?
Yangu.
Ya nani?
Yake Yesu.
Aha. Ina maana Yesu ako na njia, sawa? Sawa.
Yeye ndio Mungu.
Nani?
Yesu.
Ala. Wewe umesema Yesu ndiye alikuwa Mungu. Eh?
Ah.
Ala. Kwa maana hiyo wewe mpaka saa hizi unaamini Yesu ndiye alikuwa nani?
Yesu ndio Mungu.
Asante. Mpe huyo sasa. Nipigie Mwanzo 5:32.
27.
5:32.
Mwanzo.
Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawapa sehemu na Hamu.
Mpe. Hapa Biblia inasema Nuhu alikuwa miaka mia ngapi? Mia ngapi?
500.
Ongea kwa sauti.
500.
500. Haya, mpe huyo. Nisomee Luka 3:23.
3:23 Luka. 3:23 Luka. Wanaandika maandiko matakatifu inasema 3:23 Inasema na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake wa miaka 30.
Luka. Naye Yesu mwenyewe Mpe. Sasa waeleze hawa watu vile Mungu wa miaka 30 aliumba mtu wa miaka 500. Waeleze. Allahu Akbar. Inafanya mic. Nuhu alikuwa na miaka 500. Yesu alikuwa na miaka 30. Wewe umesema Yesu Mungu, waeleze watu vile yeye aliweza kumuumba mtu wa miaka 500 na yeye mwenyewe ako na miaka 30. So, tueleze.
Hiyo na 30 alikuwa kimwili. Alikuwa kimwili.
Akiwa hiyo miaka nyingi
Yeye mwenyewe
alikuwa Mungu. Wewe unaamini kabisa Yesu ni Mungu?
Ingia 21:1 mpaka 4.
Yeah?
Zaburi.
Ala. Sasa hapa duniani kimwili alikuwa nini?
Hiyo 30.
Alikuwa mwanadamu.
Mwanadamu.
Asante. Na huko yeye akachukua mamlaka yake. Akarudi kwa mamlaka yake akakaa.
Kiroho.
Alichukua mamlaka yake akakaa. Kama nani?
Mungu.
Kama Mungu. Asante. 7:54-55. Tumetoka duniani, tumepiga tunapanda rocket, tunaenda kwa Mungu. Tunaenda kuangalia huyu Yesu huko kwa Mungu ndio Mungu ama habari zake vipi? 7:54-55. Sikia na kutia chuo free of charge.
Yohana
Kanisa huwezi, watakula sadaka zako tu, lakini hawatakwambia ukweli. Matendo ya Mitume 7:54-55. 50.
7:54-55 Matendo ya Mitume.
Yes. Hata pasta wako hawezi akakuthibitishia kwamba Yesu Mungu. Hata pasta. Wacha pasta, popu hawezi. 7:54-55. Soma.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
7:54-55 Matendo ya Mitume unasoma? Haya, soma. Ama soma 55 haraka haraka.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake wapi?
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Akitazama mbinguni, Akampe. Akaona utukufu wa nini?
Wa Mungu.
Mpe tena.
Yesu akasimama upande wa mkono wa Yesu akisimama,
Umesoma vizuri. Rudia tena hiyo andiko, usome vizuri. Wewe unaruka vitu hapo
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu,
sana. Akakaza macho yake juu mbinguni, ndiyo, akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Kwa maana hiyo Yesu huko mbinguni amesimama mkono wa kuume wa nani?
Mungu.
Brother, hizo stori za Yesu kuwa Mungu ni kwa kanisa.
Yes.
Hapa hakuna mali, hakuna mchungaji atakuja hapa na kuambia hiyo na kuhakikishia. Yesu anazungumza hivi, mpe huyo 20:17 Yohana.
Pia moja saba. Tano.
20:17 Yohana.
Hizo story ni za story za pauku pakawa. Pale pale mnapigia tu cha cha cha.
Yes.
Yohana 1:1, kwa mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu. Kama unapenda Yesu sema, kama unapenda Yesu sema huko ni kanisa huko. Hapa tuna hiyo. Hapa tunaambizana ukweli. 20:17 Yohana.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Nini? Ehe. Lakini nini? Ndio. Naye nini? Mpe. Kwa maana hiyo baba ya Yesu ndio baba wa kina nani?
Yetu.
Mungu wa Yesu ndio Mungu wa kina nani?
Yetu.
Wewe unasema wewe Yesu ndio nani? Mungu wako kuna Mungu. Unaona hichi ni hatari.
Mungu wawili.
Brother, hiyo ni story ya huko Bakawa brother. Kuwa Muislamu brother. Sisi hata hatuna hiyo story yenye mnapigia huko. Bere bere. Hakuna hiyo. Huko hakuna. Kanisa, kanisani napata mtu demu. Alafu mnapenda sana hiyo kitu, mnakaa kama kideri, wanaume na wanawake. Piga miniskirt mpaka hapa. Amepiga miniskirt mpaka hapa. Na ni mtu Mwenyezi Mungu alimneemesha vizuri. Amepiga miniskirt mpaka hapa. Alafu ameiachia hapa kasliti. Wanasema fundi kasahau hapa.